Usawa wa kijinsia, hasara ya kwanza iliyokuwepo ni kwamba wanaume wengi wameanza kuepuka kuoa.
Naam. Mhm.
Yaani kitendo cha wanawake kupewa rungu, mimi naitaga ni kupewa rungu, yaani mwanamke kushibishwa kwamba na yeye ana haki ya kufanya chochote, ana haki ya kujimiliki, ana haki ya kujiongoza, ana haki ya kile na kile, basi wanaume wameogopa tena kuanza kuoa.
Mm. Mm.
Na ndio umekuta sasa hivi changamoto ya ndoa imekuwa kubwa.
Mm. Mm.
Watoto wa kike pengine wanaohitaji kuolewa ni wengi ukilinganisha na idadi ya watoto ya wanaume ambao wanahitaji kuingia kwenye ndoa.
Mm. Ya wanaume wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Naam.
Ukimuuliza anakwambia wengi wanaweza kukwambia labda kipato na nini na nini, lakini ukimwingia kiundani katika
Mm. Kwa ndani.
kuongelea lile jambo, atakwambia bwana, wanawake siku hizi mmekuwa wajeuri sana.
Mm.
Lakini unauliza ujeuri huu umekuja kwa sababu ya nini?
Mm.
Kwa sababu ya hii usawa wa kijinsia. Yaani wanawake wameaminishwa kwamba mimi hapa hata bila mume naweza kuishi.
Mm.
Hii hali ya ujinsia kumbe ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo kumbe tumeichukulia vibaya.
Tumeigeuza, yani tumeipokea ndivyo sivyo.
Naam. Mm.
Kuwa usawa wa kijinsia, kuna mambo kama nilivyoelezea kwamba elimu, mwanamume ana haki ya kupata elimu na wewe una haki ya kupata elimu.
Kuna baadhi ya mambo. Naam. Eh.
Mtoto wa kike una haki ya kuolewa na mtoto wa kiume ana haki ya kuoa. Sasa ndo tunakuja tunaangalia kwamba wanaume wengi wameogopa kuoa kwa sababu wameona wanawake wenyewe sasa hivi ukioa unaoa mwanamke pasua kichwa, mwanamke ninaoa lakini anataka ajiongoze mwenyewe. Sasa nakuwa mimi nimeoa ama nimeolewa?
Mwenyewe. Na ukizingatia hapa kuna ile usawa tuliozungumzia wa elimu, wengine elimu akishaipata tena na yenyewe anaitumia vibaya.
Hapo ndo kishapata elimu tena, unamkuta mtoto wa kike ana elimu, ana degree yake, ana masters yake, ama mwanaume ndo anayekuja kumuoa ana certificate ama hana hata hiyo certificate, basi inakuwa mtihani.
Mm.
Ama ana kipato, mwanamke ana kipato kikubwa kumzidi mwanaume, basi inakuwa ni mtihani.
Ah.
Bi Khadija alikuwa na kipato kikubwa, na tunaona mwanzo Bi Khadija alikuwa akimtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uadilifu wake na kwa uaminifu wake.
Mm. Naam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndiyo.
Mtume Muhammad alikuwa akitumwa na Bi Khadija, na alipokuwa akimtuma, hata pale alipokuja kuolewa Bi Khadija na Mtume Muhammad, Bi Khadija hakuishusha ile thamani ya Mtume Muhammad katika nafasi yake.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na tunaambiwa Bi Khadija alikuwa akimpelekea Mtume. Mtume alikuwa ni mdogo kwa Bi Khadija. Mtume alikuwa hana kipato kwa Bi Khadija.
Naam. Naam.
Lakini Bi Khadija alijishusha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mwanamke mwenye uwezo mkubwa, tajiri, ana kipato, ana biashara ambazo zote alikuja akamkabidhi Mtume wetu Muhammad akawa akizisimamia, lakini hakuwahi kufanya kibri.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Ila ukiangalia sisi sasa tulivyopokea, tumepokea kwa mitazamo tofauti, ama pengine taswira iliyoletwa na ya hii ya kimagharibi imekuja imetuathiri pasi na kuangalia mazingira ya jamii zetu.
Mm. Magharibi labda. Naam.
Kwa hivyo ukimwangalia Bi Khadija alikuwa ni mwanamke bora, lakini hajawahi kumshusha thamani mumewe. Lakini sasa hivi sisi tunawashusha thamani waume zetu.
Mm. Ndiyo.
Yaani ukishakuwa na kipato kidogo, ukishakuwa una gari, gari ile ina hati ya jina lako, basi badala ya kumwambia mume wangu nipeleke fulani, nipe funguo niende.
Mm. Mm.
Yaani si kwa sababu unajua mwenyewe kuendesha na ile gari umeinunua kwa pesa yako.
Ndiyo.
Yaani hatuangalii kauli nzuri. Kwa hivyo tunajikuta tunaporomosha tunajiharibia mazingira ya ndoa zetu, ama tunaziharibu ndoa zetu kwa sababu ya kuchukua mitazamo ya kimagharibi na kuifidi katika kichwa chetu ama kuileta katika fikra zetu.
Mm. Mm. Kuileta kwenye, kuingiza kwenye vichwa vyetu. Eh.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.